Alhamdulillah, swala na salamu zimfikie Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika takriban nusu saa ya kipindi cha Maisha ya Akhera, tunapokujuza, kukuelimisha na kukupa mwelekeo katika maisha ya akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo, niko naye naibu imam msikiti wa Jamia Sheikh Jamaluddin Osman ili kuweza kuling'amua zaidi suala hili la maisha ya akhera. Moja kwa moja, kabla tuanze, Sheikh, karibu sana katika kipindi.
Ahsantum, barakallahu.
Ningependa tu kabla hatujarukia kuzungumzia masala ya roho, ningependa kujua upande wa wanyama, je, pia wao wanafikiwa na malakul maut au kupata ule uchungu wa mauti?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alakh Muhammad, wanyama ni katika viumbe na wana nafsi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha chochote kilichokuwa na nafsi itaonja mauti.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti.
Daikatul maut.
Ama viumbe kama wanyama, je, kupata sakaratul maut kiwango gani? Allahu a'lam. Lakini jambo ambalo twalifahamu ni kwamba wao watapata kuonja mauti maadamu wana nafsi wataonja mauti, na aliyewakilishwa ni malakul maut, si mwingine.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, atakayewafisha aliyepewa jukumu hilo si mwingine ni malakul maut.
Ni malakul maut.
Ila tofauti yetu na wanyama ni kwamba tutafufuliwa sote, lakini hali itakuwa ni tofauti baada ya watu kufufuliwa na viumbe vote kufufuliwa.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba hata wanyama watakapokufa watafufuliwa kama vile tutakavyofufuliwa sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu chake, wama min dabatin fil ard wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na hakuna mnyama au kiumbe atakuwa ni mwenye kutembea kwa ardhi, sawa ni kwa miguu miwili, kwa miguu minne, au atatembea kwa tumbo yake, au awe ni ndege mwenye kupaa kwa anga, ila ni umma kama nyinyi, kama vile sisi wanadamu ni pia wao ni umma kivyao.
Naam.
Mwenyezi Mungu asema hatujawacha lolote katika kitabu Lauhul Mahfudh, kila kitu imeandikwa, hata hali ya wanyama pia imeandikwa. Kisha Mwenyezi Mungu asema thumma ila rabbihim yuhsharun, kisha hao viumbe hizi umma ambayo Mwenyezi Mungu ametaja watafufuliwa pia siku ya Kiyama. Sasa watakapofufuliwa siku ya Kiyama wanyama kama vile watakapofufuliwa sisi, masiri yao, mwisho wao haitakuwa kama sisi, kwa sababu sisi wanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha wazi katika kitabu chake, kundi ni mbili, hakuna kundi ya tatu.
Naam.
Mwenyezi Mungu asema fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir.
Sahihi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowafufua hawa wanyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha hali yao siku ya Kiyama. Amebainisha ya kwamba wao hali yao itakuwa ni tofauti, hawatakuwa ni wenye kuingia peponi wala motoni. Kivipi? Kama ilivyokuja katika Musannaf Ibn Abi Shayba, athari ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema ya kwamba siku ya Kiyama wakifufuliwa wanyama, Mwenyezi Mungu uadilifu wake, atoa mfano uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Abu Hurairah asema pahali itakapofikia uadilifu wa Mwenyezi Mungu ni kwamba yule kondoo aliyekuwa na pembe aliyempiga duniani kondoo ambaye hakuwa na pembe, aljalha akimpiga alqarna, basi atapewa fursa yule aliyepigwa, atapewa pembe, lipiza. Kisha baada hapo wakishalipizana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia kuni turaba, kuweni mchanga. Sasa wakiwa mchanga na makafiri wakiwaona wanyama wamekuwa mchanga na hawaingii peponi wala motoni, watatamani pia wawe hali hiyo, ya laitani kuntu turaba, watasema laiti mimi pia ningekuwa mchanga, singeingia motoni, ningekuwa kama hawa wanyama.
Turab.
Kwa hivyo khulasatul qaul ni kwamba wanyama wana nafsi na wataonja mauti.
Na hawa wanyama watafufuliwa siku ya Kiyama, na aliyewakilishwa ni Malakal Maut, si mwingine, lakini hawataingia peponi wala motoni, watakuwa ni wenye kulipizana kisasi siku ya Kiyama. Then baada hapo wataambiwa kuweni mchanga. Hii ndo biikhtisar hali ya wanyama. Naam.
Naam, asante kwa ufafanuzi huo. Sasa moja kwa moja katika lile jambo tuliloahidi kuhusu masala ya roho.
Naam.
Ningependa kujua pengine vitabu vinasemaje kuhusu masala ya roho. Roho hii imetoka wapi na imeumbwa wakati gani? Pengine tu tupatie ufafanuzi na historia kidogo kuhusiana na masala ya roho.
Bismillah. Roho ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila kitu. Allahu khaliqu kulli shay. Mwenyezi Mungu asema ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba kila kitu, na roho ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Na roho katika lugha ya Kiarabu hujulikana kama arruh. Arruh. Na tukikuja katika Qur'an, arruh imekuja katika maana tofauti tofauti. Arruh saa zingine ukiona katika Qur'ani hukusudiwa Jibril.
Naam.
Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Yani hii Qur'ani ameshuka nayo ar-ruhul amin, ay Jibril al-amin ambaye aliaminiwa, mwaminifu. Na ruh saa zingine kando kuja maana kukusudiwa Jibril, huja katika maana ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina ma tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwa hakika tumekushukishia wewe ruh. Tafsiri iliyokuja maana ruh hapa ni al-Qur'an. Kwa hivyo ruh katika Qur'ani saa zingine inakuja bimaana Jibril alayhi salam, saa zingine inakuja bimaana kama mathalan kama kusudiwa Jibril. Pia saa zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia juu ya Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairu min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruh.
Waruhu fiha.
Anayekusudiwa ruh ni Jibril alivyosema tafsiri. Saa zingine huja bimaana Qur'an kama tulivyotaja. Ama katika aya zingine ruh inakusudiwa ni roho. Ruh inayokusudiwa ni roho, na hii ruh hupewa jina lingine wakati mwingine kukusudia roho. Mathalan ruh hii roho ikiwa nje, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na vitu viwili vimekusanyika pamoja. Wewe kuwa kama Muhammad Shakombo na mimi kuwa kama Jamaluddin Uthman, mambo mawili yamekusanyika, roho yetu na mwili wetu. Roho yangu na mwili wangu umekusanyika, ndo nikakuwa Jamaluddin. Roho yako na mwili wako umekusanyika, ndo ukakuwa Muhammad Shakombo. Na mmoja zikiachana, hauitwi tena Muhammad Shakombo, siitwi tena Jamaluddin, nitaitwa maiti.
Jina linabadilika.
Jina la badilika, naitwa maiti. Maiti, leta maiti, toeni maiti, siitwi tena kwa jina langu. Sababu ni kwamba roho imetoka, na hii roho inapokutana na mwili haitwi tena roho, huitwa nafsi, huitwa nafsi. Sasa hii nafsi ndio hiyo hiyo roho inapokuwa ndani ya mwili, lakini ikitoka ikiwa zimeachana, basi haitwi tena nafsi, huitwa roho, arruh. Nafikiri tumefahamiana.
Naam, tumeafikiana.
Kwa hivyo mwanzo kabisa tufahamu ya kwamba roho Mwenyezi Mungu ameumba na huja katika Qur'an kwa maana tofauti, lakini aya zingine hukusudiwa kama ruh. Na hii ruh Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatupatia ilmu nyingi juu yake, hatujui imeumbwa na nini. Sheikh Muhammad Shakombo, wataalamu wamejaribu kusoma wakajaribu kuangalia hii roho ni nini, lakini wameshindwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa juu ya roho na Mayahudi katika mji wa Madina. Lazima mtazamaji afahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika mji mtukufu wa Makka akafanya hijra akaelekea Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na majirani tofauti kutoka dini tofauti.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na katika mji wa Madina alipokuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika baadhi ya watu walikuwa wakiishi pale walikuwa ni Mayahudi kabila tatu: Banu Nadhir, Banu Qainuqa na Bani Quraidha.
Na wao walikuwa wakimchallenge Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu walipata Taurat. Na Taurat walipopata wakawa ni wenye kuuliza maswali, yani Waarabu wanasema tajiz, yani kama kana kwamba kumchallenge maswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangalia atajibu ama hajibu. Hasa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema siku moja twapita katika vichochoro vya Madina, Mayahudi nasikia wakiulizana baina yao, tumuulize tusimuulize, tumuulize tusimuulize. Kisha mwisho akasema tutamuuliza. Wakasema ya Abal Qasim, ewe baba yake Qasim, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto wake wa kwanza alikuwa akiitwa Al-Qasim wa kiume.
Naam.
Ya Abal Qasim, akhbirna ani ruh, tueleze juu ya hii ruh nini hii roho. Asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amebadilika mwili wake, macho yake, nikaona sivyo, nikajua yupata wahi kutoka Jibril alayhi salam, kwa sababu hivyo ndo anavyokuwa anapopata wahi.
Naam.
Baada ya muda Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza nao, akaambia, akawasomea aya ambayo Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, yasalunaka ani ruh, wanakuuliza juu ya ruh, qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila, waambieni kwamba ruh ni amri ya Mwenyezi Mungu, hamuna ilmu isipokuwa chache, hawala hamujui asili yake, na Mwenyezi Mungu hakujibu zaidi ya hapa. Kwa hivyo lazima tufahamu ya kwamba juu ya mwili hii mwanadamu amepewa ilmu nyingi, lakini roho hatuna ilmu juu yake kabisa kabisa kabisa. Asili yake iko vipi, imeumbwa na hii mwili imeumbwa kutokana na udongo na mchanga, lakini roho hatujui imeumbwa kutokana na nini.
Naam.
Ushanifahamu Sheikh?
Naam.
Kwa hivyo hivi ndo asili ya roho ilivyokuwa, na hili ndo jawabu Mwenyezi Mungu alilolitoa katika kitabu chake kuwajibu Mayahudi kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Naam, shukran kwa ufafanuzi huo. Tutachukua mapumziko mafupi kidogo, lakini tukirudi ningependa kujua baina ya roho na mwili ipi ambayo imetangulia.
Ahsant, barakallah.
Naam, basi popote pale ulipo, natumai unafuatilia na kuzingatia yale yote Sheikh Jamaluddin anayotusimulia na kutuelezea kwa undani zaidi. Iwapo una maswali au una kauli yoyote, basi usisite kutufuata katika mitandao ya kijamii na kudondosha swali lako. Bila shaka tukipata muda mwafaka tutaweka tu kikao cha maswali ili tuweze kulijibu swali lako au kauli yako kuisoma. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tunaenda mapumziko machache na hapa upo ndani ya kipindi cha Maisha ya Akhera. Karibu tena mtazamaji, popote unapoungana nasi, upo ndani ya kipindi cha Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Awali tumegusia tu kwa juu juu kuhusu masala ya roho kama jinsi alivyoelekeza na kufafanua Sheikh wetu Jamaluddin, na sasa tunataka kuingia kwa undani zaidi kuweza kujua baina ya mwili na roho gani imetangulia, na kutakuwa na mnyambuliko zaidi kuhusiana na masala ya roho ili tuweze kupata ufahamu zaidi. Sheikh, tulikuwa tumeachia katika suala hili, tukasema tunaahidi kulifafanua zaidi baina ya mwili na roho. Ni ipi iliyotangulia?
Bismillah. Baina ya mwili na roho hali ni tofauti ya Nabillahi Adam na sisi tuliobakia. Ama hali ya Nabillahi Adam kulingana na mafundisho ya Qur'an ni kwamba mwili wake ndio uliumbwa mwanzo, kisha roho ikaja baadaye. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa idha sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi, ikiwa baada ya kumtengeneza kisha tutampulizia roho. Bimaana taratibu iliyoko ni kwamba aliumbwa yeye mwanzo, kisha akaumbwa, kisha ndo akapuliziwa roho.
Okay.
Ulama wakasema hii ni dalili ya kwamba mwili wake ulitangulia kabla roho yake. Ama sisi tuliobakia kando na Nabillahi Adam alayhi salam, roho ndo ilitangulia, kisha mwili ikaja baadaye.
Na tutafafanua. Ama Nabillahi Adam mwili kutangulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa katika Sunan Abi Daud, asema Mtume, hadithi Abi Musa al-Ash'ari, hadithi hii hapa nimeandika, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha khalaqa Adam min qabdatin qabadaha min jami'i al-ard, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kutokana na mchanga aliochagua kutoka sehemu tofauti tofauti. Na Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba Nabillahi Adam alayhi salam, alichukua mchanga kutoka sehemu tofauti ya ardhi, sehemu moja baada ya nyingine. Ilipokusanya mchanga ndipo akaumbwa Nabillahi Adam kupitia mchanga tofauti. Asema Mtume SAW sallam, fajaa banu Adam ala qadri al-ard, watoto Nabillahi Adam wakaja kulingana na ardhi vile ilivyo. Asema Mtume sasa kulingana na ule mchanga.
Kulingana na ule mchanga.
Kisha Mtume SAW sallam asema jaa minhum al-ahmar wal-abyad wal-aswad wa baina dhalika, wakaja watoto wa Nabillahi Adam kwa rangi tofauti. Kivipi? Akaja mmoja mwekundu, mwingine akatokezea mweupe, mwingine akatokezea mweusi, mwingine akatokezea baina dhalika. Sasa rangi ikaja kulingana na mchanga. Kadhalika kitabia ikaja kulingana na mchanga. Kivipi? Mchanga utaona mwingine ni sahali kama matope, utaona nyingine ni ngumu salba, utaona nyingine ni yenye kunufaisha kuleta mazao na watu wapata kuvuna, utaona nyingine haina faida kitabia. Ndipo Mtume sallam asema kando na rangi, asema Mtume sallam wasahl walkhabithi wattayyib. Ikaja pia katika mchanga watu walioumbwa ndo zikaja tabia za watu. Utaona mtu tabia yake nzuri, utaona mtu mwepesi, utaona mtu tabia yake ngumu. Ni asili ya mchanga aliyoumbwa nayo. Sasa hivi ndo alivyoumbwa Nabillahi Adam kutokana na mchanga, na alipoumbwa ndipo Mwenyezi Mungu akampulizia roho. Ulama wakasema hii ni ishara ya kwamba Nabillahi Adam mwili wake ndo ulitangulia kabla roho, wallahu a'lam. Ama sisi tuliosalia, sisi tumeumbwa roho mwanzo kabla mwili, na ushahidi kwamba roho ulitangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kumbukeni pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutoa kutoka mgongo roho zetu, kisha Mwenyezi Mungu akafanya tushuhudie kwamba tumkubali yeye kama Mola wetu. Hii ni ahadi mimi na wewe na kila kiumbe tulichukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana watoto wa Adam sote tulichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akatuuliza, alastu birabbikum, je, mimi si Mola wenu? Tukasema qalu bala shahidna, ya Rabbi, bila shaka tumekubali na tumeshuhudia. Kisha Mwenyezi Mungu asema, isije ikaja siku ya Kiyama mukasahau mukajitetea mukasema kwamba tulikuwa hatukumbuki ahadi hii. Sasa Mwenyezi Mungu ametukumbusha ahadi hii katika Qur'an. Ulama wakasema Mwenyezi Mungu kuzungumza na sisi alizungumza na roho zetu. Ama mwili, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba mwanadamu anapoumbwa huumbwa katika siku 40 ya kwanza, 40 ya pili, 40 ya tatu. Hizi 43 ni siku 120 na inakuwa ni miezi minne. Miezi minne inapofika, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimba ile ikifika miezi minne humtuma malaika. Malaika ikawa kazi yake ni kupulizia roho, lakini roho ilikuwa ipo kabla hapo, kupulizia roho. Kisha malaika huamrishwa aandike umri huo, ataishi muda gani kulingana na maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na riziki yake na kila kitu. Kwa hivyo umri, riziki, mtu kuingia katika hali ya peponi, motoni, yote Mwenyezi Mungu alikuwa yajua kabla hapo, na pia malaika wataandika. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba mwili upo, lakini mwili na roho inakutana kwa mara ya kwanza mimba inapofika miezi minne.
Naam.
Ndipo mtoto mimba inapofika miezi 4, mwanamke anaanza kuhisi mtoto anasogea, kuna harakati kidogo. Kabla hapo hakuna. Na kabla hapo hakuna mtu aweza kujua mtoto wa kike wa kiume, hakuna mtu ajua kabla miezi 4. Lakini baada ya miezi 4, kulingana na hali ilipofika upande wa tiba, mtu aweza kujua mtoto ni mtoto wa kike ama ni wa kiume. Kwa hivyo ni vizuri Sheikh Muhammad Shakombo, sisi waumini tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba sisi, lakini sisi watoto wa Adam roho zetu zilitangulia kabla kuumba mwili. Ama Nabillahi Adam, ulama wanasema hali yake ni tofauti, mwili wake ndio ulitangulia kisha roho ikaja baadaye. Wallahu ta'ala alam.
Na umeweza kugusia kwamba Nabii Adam ameweza kuumbwa kutokamana na udongo tofauti tofauti kwenye ardhi. Sasa mtu pengine huenda akajiuliza iwapo kulikuwa na udongo wa rangi sampuli tofauti, na Nabii Adam naye alikuwa na rangi gani?
Tukiingia peponi tamjua. Tukiingia peponi ya Rab, tuombe Mwenyezi Mungu atukutanishe.
Amin.
Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwamba atatukutanisha na nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiq. Tutakutana nao biidhnillah.
Na pia umeweza kugusia kuwa roho hukutana mara ya kwanza na mwili baada ya siku 120 ambayo ni miezi 4.
Naam.
Katika hali hii pia tungependa kufahamu endapo mja amelala yupo usingizini, je, ni kweli kwamba katika hali ile anakuwa amekufa? Na ukiwa umekufa katika hali hiyo, masala ya ndoto na vitu unavyoona katika ndoto yako inakujaje?
Naam, bismillah. Swali zuri. Mwili na roho, uhusiano baina mwili na roho lazima tufahamu ya kwamba ni uhusiano, mara mwili na roho hukutana, mara huachana, kutana huachana. Ama kukutana kwa mwili na roho tumesema pindi mimba inapofika miezi 4 na mtoto mwili wake na roho yake inapokutana, basi akitoka katika tumbo ya mamake atakuwa ni mwenye kuishi katika hali na mwili na roho haitawahi kuachana kabisa kabisa mpaka kifo itakapomfikia. Lakini anapolala kweli roho na mwili huachana, na inapoachana kuna baadhi ya roho hubakia katika mwili wala haitoki yote, kwa ushahidi ya kwamba mmoja anapolala utamwona akibea, akigeuka, mara akisogea, mara akitoka majasho, mara akijikuna. Haya ni mambo ambayo yatokezea mtu anapolala, tofauti na mtu anapokufa maut kamil, mauti iliyokamilika, utamwona akifa hakuna taharuki yoyote, umbakia kama gogo pale. Alhasil, mwili na roho, uhusiano wa mwili na roho pindi mja anapolala ni kwamba mtu atakuwa amekufa, lakini hujulikana kama mautu sughra, mauti iliyokuwa ndogo, bimaana roho itatoka katika mwili na sehemu ya roho itabakia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipatia sifa kwamba tunafishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anayetufisha sisi tunapolala usiku. Bimaana mtu roho yake huchukuliwa. Wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, na yajua tunayofanya mchana. Sasa mja lazima muogope Mwenyezi Mungu, ajua tunayoyafanya, na usiku yeye ndo mwenye kuchukua roho zetu, na usiku yeye ndo mwenye kuchukua roho zetu. Kuna watu Alakh Muhammad Shakombo wanapolala roho zao huchukuliwa kwa ukamilifu, bimaana hawatakuwa ni wenye kuamka mpaka siku ya Kiyama. Sasa mimi na wewe lazima tuogope tunapolala roho huchukuliwa. Kuna wengine roho zao huchukuliwa kamili na kuna wengine hurudishiwa. Mwenyezi Mungu abainisha katika Qur'ani asema, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ambaye anayetufisha tunapolala, na kuna wengine Mwenyezi Mungu atawarudishia roho yao kwa ukamilifu wakaamka kama vile mimi na wewe. Ndipo tunapoamka twasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Alhamdulillah. Ahyana ba'dan amamatana.
Na kuna wengine Mwenyezi Mungu asema huchukua na hawaamki mpaka siku ya Kiyama.
Pengine tu kuongezea katika swali lililouliza awali, roho zetu zikichukuliwa zinaenda wapi?
Katika usingizi.
Naam.
Ama kuhusiana na roho huenda wapi, Sheikh? Ulama wanasema kwamba roho inapotoka tunapolala huenda juu mbinguni zikakutana na roho zingine, ndipo ndo huja ndoto, vitu kama hivyo. Hivi ndo ulama wanavyosema, lakini Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ajue zaidi.
Naam. Shukran sana kwa kuweza kutupatia ufahamu katika jambo hili. Naona wakati pia nao umeyoyoma. Tutapenda pengine kulifafanua zaidi masala ya ndoto katika kipindi kijacho inshallah.
Naam, inshallah.
Naam, popote pale ulipo mtazamaji, natumai umeweza kufaidika na masala ambayo tumeweza kuyazungumzia katika awamu yetu hii ya leo, ambapo tumegusia kuhusu roho inatoka wapi, imeumbwa lini, inakutana lini na mwili. Natumai haya yote umeweza kuyazingatia na kuyatia akilini. Kabla sijatamatisha, ningependa kupeana shukrani zangu za dhati kwa wote walioweza kukifanya kipindi hichi kikawa sawa na kusimama kidete kama kilivyo. Shukrani za dhati kwa Sheikh wetu kwa kuweza kutupatia manufaa mengi.
Barakallah.
Kwa waelekezi wangu wanasa picha nguli pamoja na wahariri, asanteni sana. Ila kabla sijaondoka, mie Muhammad Shakombo napenda tu niwaachie maneno ya kalamu yangu kidogo muyatafakari. Haitabiriki wala haisemeki hali ya siku hiyo, pindi maumivu makali yatakapoibana koo, kauli kubana hata ushindwe kusema njoo. Kama ungali pumzi, pitia maziara Kariakoo. Yatamkumba mwenye uzee na hata utoto, uchungu wa mauti kwa hakika itokapo roho. Maasalam.
لا